Mchana unaruhusiwa kula vizuri tu, ukaweka ugali, sijui ukaweka mboga hii, ukaweka nyama, kwa sababu kipindi kile cha mchana mpaka jioni hata ubongo wako wenyewe umefanya kazi ya kutosha, kwa sababu pia ubongo unatumia energy ya kutosha. Umekula nini?
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Hakuna asiyefahamu kuwa Mafia ni kisiwa, lakini pia ni wilaya iliyopo mkoa wa Pwani nchini Tanzania. Na kama ndio mara yako ya kwanza kusikia hivyo, basi jua ndivyo hivyo ilivyo. Ninachotaka kukisema hapa ni hiki: wakazi wa kisiwa cha Mafia, baadhi yao na wengi wao hupenda kula chakula cha usiku kingi kuliko mchana na asubuhi. Nikimaanisha hivi, asubuhi atakula kawaida tu, labda chai na maandazi mawili, na mchana akala ugali kidogo na samaki wa kukanga. Lakini usiku. Kwa nini nimerudia mara tatu kwa msisitizo zaidi? Usiku atakula wali mwingi kwa samaki wa kukanga, mchuzi wa samaki wa bichi, labda na maembe. Yaani vitu vyote anavyotamani kula kwa siku ile ndio atakula usiku. Wapendwa wakazi wa kisiwa cha Mafia, hii ni hatari sana kwa afya ya mwili wako. Mimi si muuguzi wala dokta wala si mjuzi wa mambo hayo. Huyu hapa Dr. Zuberi Ali Mzige ni kaimu mganga mkuu hospitali ya wilaya Mafia. Yeye atafafanua na ukiona inafaa, ninachokuomba tu fuatilia ili kutunza afya yako. Kumbuka afya yako ndiyo mtaji wako.
Ukinywa pombe sana, hata ule chakula gani, uchakataji wa chakula ni quite different. Kwa unakuta walevi pia wanapata sana matatizo ya lishe, kwa sababu atakunywa pombe usiku, akiamka asubuhi ile sumu bado inamsumbua, hana appetite ya chakula chochote. Kwa ina maana huyo naye yuko prone kupata matatizo ya lishe. Lakini vile vile kama alivyosema Hussein, atatutafutia takwimu. Sasa aanze kufanya kazi ya ziada kidogo, anaanza kupita maofisini huko kwamba jamani, na DMO mbona una kitambi, tukupime urefu na uzito, tutafute hapa BMI yako ikoje. Lakini hali kadhalika kuondoa hiyo ni kushauri kufanya pia mazoezi watu na jinsi ya kula. Chakula cha usiku ndio kinaleta obesity kubwa sana. Kwa sababu gani? Unapokula usiku, chakula kile hakifanyi kazi, unakwenda unalala. Kwa ushauri wengi wanaotoa, ndio maana kuna baadhi ya mataifa walijijengea ikawa ni national policy, saa 12 saa 1 washamaliza kula chakula cha jioni. Na mlo wao unakuwaje? Unakuwa mlo ambao sio mzito kama mlo wa mchana. Mchana unaruhusiwa kula vizuri tu, ukaweka ugali, sijui ukaweka mboga hii, ukaweka nyama, kwa sababu kipindi kile cha mchana mpaka jioni hata ubongo wako wenyewe umefanya kazi ya kutosha, kwa sababu pia ubongo unatumia energy ya kutosha. Umekula nini? Kwa ina maana chakula, mlo mzuri na mlo kamili ni mlo wa mchana. Usiku basi kula mapema. Ukiweza kufanya hili zoezi ambalo wengi na washauri, miezi hata mitatu, saa 1 umekula, huongezi chakula chochote, utajikuta unapungua uzito vizuri na afya inajengeka. Kwa hiyo hiyo obesity tunayozungumzia wa uzito kupindukia ni kwa sababu hasa ya chakula cha usiku na chakula ambacho hakina mazoezi, hasa upande wa wanga. Una balance wanga, protini, umeelewa, na mafuta, kwa sababu hii ndio balance yake kubwa. Unakula protini kiasi gani? Mwingine anaongeza protini, anapunguza wanga, anaweka mafuta kidogo, ana balance, anaacha sukari, kwa sababu sukari nayo inaongeza uzito sana, hasa sukari ya kwenye soda, na ndio sumu kubwa. Na asije mtu akasema embe lile likiwa limeiva akapika tengeneza juisi, akanywa vikombe vyake hivi vinne, kwamba hii ni juisi, ka escape sukari. Sukari imo, wanaita sucrose, umeelewa eh? Imo tena, imo kweli kweli. Kwa pale unahitajika unywe labda glasi moja kwa afya, unaruhusiwa juisi ambayo haina hata sukari, kwa sababu pia lile embe liloiva lina sukari yake. Mwisho wa siku inatengeneza sukari kwenye damu. Tikiti maji ni tamu, linatengeneza sukari. Kwa hata kwa mgonjwa wa kisukari anaruhusiwa kula tunda, bora zaidi kula tunda kuliko kuichakata ile ikatengenezwa kama juisi, si salama zaidi. Kwa kupendelea kula tunda lake kipande cha embe hata viwili kuliko kuipiga juisi ya embe hizi glasi zako mbili zilikuwa za baridi na usiku umeshiba ndio unakwenda kulala, lazima utaongezeka kiriba tumbo tu.
Mimi Hadija Waziri, karibu na kwaheri.